Habari ya asubuhi. Ninaamini umeamka vizuri na unaendelea kuenjoy maisha. Katika Soma Vitabu TV leo tumekuandalia kipindi kifupi sana ambacho kitakuwa na manufaa kwako. Leo utaenda kujipima namna unavyowasiliana na watu wengine. Je, levo yako ya mawasiliano ni ya asilimia ngapi? Unamudu mawasiliano kwa namna gani? Sasa sikiliza maswali yafuatayo. Yako maswali 10 ambayo utaenda kuyajibu, na kwa kila swali lina majibu ya aina tatu. Kuna jibu la ndio ambalo lina maksi 10, kuna jibu la hapana ambalo lina maksi 0, lakini pia kuna jibu la inawezekana huwa inatokea, hilo lina maksi 5. Sasa mwishoni unapokuwa umejibu wewe utajumlisha zile score zako, halafu utapima kiwango chako cha mawasiliano. Nikukumbusha kusubscribe, hilo neno mbele yako, subscribe, bofya, lakini gusa alama ya kengele ili ujihakikishie kupata mambo mazuri yanayokuja kutoka Soma Vitabu TV. Naam. Sasa sikiliza swali la kwanza. Linasema kwamba inapotokea kuwa na msongo au kuwa na hasira, unaweza kujizuia ili kuepusha madhara katika mazungumzo. Sasa jibu ndio, hapana au inawezekana, kulingana na maksi nilizokuambia. Ndio ina maksi 10, hapana maksi 0, inawezekana huwa inatokea ina maksi 5. Weka jibu lako kulingana na unavyoelewa na fanya hii testi kwa uaminifu. Kila ambacho unafikiri ndicho sahihi kiweke katika jibu lako. Swali la pili, ni mwepesi kushirikisha watu mara jambo gumu linapokupata? Ni mwepesi kushirikisha watu mara jambo gumu linapokupata? Jibu kwa kadri unavyoona. Swali la tatu, ninaguswa kwa haraka sana kusaidia wengine wanapopitia changamoto. Hilo ni swali la tatu, mtazamaji wangu, jibu kwa kadri unavyohisi ni sahihi. Okay, swali la nne, unapokuwa mbali na mtu wako wa karibu, mathalani mke au mme, je, unahisi upweke? Unapokuwa mbali na mke au mme wako, je, unahisi upweke? Aha. Swali la tano, ni aina ya mtu ninayesapoti na kutia moyo wengine hasa wanapopitia mambo magumu na hasa wanafamilia wenzangu. Yaani nikihisi mwanafamilia mwenzangu anapitia changamoto, je, ninahisi huo ni mzigo wangu? Hilo ni swali namba 5. Swali namba 6, popote ilipotokea ukawa bosi, yaani ukawa na mamlaka juu ya taasisi au mtu yeyote, je, inapotokea mtu aliye chini yako akakosea, waweza kumpa nafasi ya pili ya kumsikiliza? Jibu kwa kadri ya nafsi yako inavyokuambia. Haya ni mawasiliano, unajipima namna ambavyo unaweza kuwasiliana na watu wengine kwa ufanisi. Haya, swali namba 7, upo tayari kukiri makosa yako au huwa ni mwepesi kujitetea? Hilo ni swali namba 7. Upo tayari kukiri makosa yako au ni mwepesi kujitetea kila wakati? Okay. Swali namba 8. Kila mara nahisi sieleweki ninapozungumza mbele ya watu. Narudia swali namba 8. Kila mara ninahisi sieleweki ninapozungumza mbele za watu. Jibu kwa kadri unavyofahamu. Swali namba 9. Kuna vitu siwezi kusema kabisa, hasa kwa watu wangu wa karibu, mfano mke au mume. Je, kuna kitu ambacho huwezi kumwambia hata mke wako au mume wako? Aha. Swali namba 10. Je, ni mwepesi kupanic inapotokea taarifa ya ghafla?
Unaposikia taarifa ya kushtua, je, unaweza kupaniki au unaweza kuchukua hatua kukabiliana na changamoto hiyo? Mpenzi mtazamaji, hayo ni maswali ambayo leo nimekupatia. Sasa iko hivi, baada ya kuwa umejumlisha maksi zako, ikiwa maksi zako zitaanzia alama 75 kwenda mpaka 100, basi wewe mawasiliano yako na watu wanaokuzunguka au watu wa karibu kabisa yako super. Lakini kama mawasiliano yako yako kuanzia alama 50 mpaka 70, basi wewe ujue mawasiliano yako ni ya kawaida sana, ni ya kawaida, yako katikati, hauko chini au hauko juu. Lakini kama alama zako zimeanzia 0 mpaka 45, basi wewe jua mawasiliano yako yako chini kabisa, na hapo unahitajika ufanye improvements ili uweze kuwa na mawasiliano mazuri na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo hiyo ni tathmini fupi, utajitathmini na namna gani unafanya mawasiliano. Mada ya mawasiliano ni pana, na ujue ya kwamba mawasiliano ndiyo kila kitu katika maisha. Ukifeli katika mawasiliano, ukipresenti kitu tofauti na kinavyotakiwa, utaenda nje ya maelewano na watu wengi wanaokuzunguka. Mpenzi mtazamaji, Bwana kubariki. Karibu katika video nyingine nyingi zitakazokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Na mada hii ya leo nimekuletea kutoka katika kitabu kinachoitwa Total Marriage katika ule ukurasa wa 152. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, utabarikiwa na utaenjoy. Mungu akubariki sana. Karibu sana ili tuendelee kubarikiwa na vipindi hivi. Amen.